Leo nataka nizungumzie neno moja linaitwa hekima. Kuna hekima tofauti. Hekima hizi, kuna hekima ile ya kipagani, lakini kuna hekima ile ya kimungu. Hekima ya kwanza, nitaanza hekima ya kimungu, kwamba hekima ya kimungu inamfanya mtu ambaye ana hekima ya kimungu imsaidie kupanda cheo, imsaidie manake kuaminika huko anako lile jambo lolote analolifanya, iwe kazini, iwe mahali kokote, iwe mahali ambako umeajiri mtu, iwe mahali ambako uko kwenye kitu chochote ambacho unakifanya. Yaani neno hekima linatumika kwa kuamua jambo kwa ustadi wa utukufu wa Mungu. Tunaanza hapa tuone hekima hizi mbili. Hekima ya kipagani ambayo haina majibu, ambayo huwa watu wengi wanaitumia lakini inawafelisha. Lakini kuna hekima ya Mungu ambayo ina majibu, ambayo manake mtu wa Mungu akiitumia waga ina uhakika. Kwamba tunaanza kuangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ile ya 41 mstari wa 8. Biblia inasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akawapeleka watu, akawaita kuwaita waganga wote na Wamisri na watu wote wenye hekima walioko, Biblia inasema walioko Farao. Biblia inasema walioko Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kutafsiri. Sasa siku moja tunakuja kugusa hapa habari ya Mwanzo hii sura manake ya 41 mstari wa 8, habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu baada ya kuwekwa gerezani na kwa kesi ya kusingiziwa kwa manake kwa kumbaka mke wa Potifa. Siku hiyo, siku zilipita kwamba mtu wa Mungu Yusufu baada akiwa mle gerezani, kwamba kuna mahali Farao aliota ndoto. Alipoota ndoto Farao, pakawepo na changamoto. Changamoto hii pakawepo na tafsiri, maana wale wafalme walikuwa wanahitaji mtu wa kuwatafsiria pale pale. Sasa Farao kwa sababu imani yake kubwa ilikuwa ya waganga, sio ya kimungu, pale pale alipoota akawaita waganga, na Biblia inasema akaita waganga na wachawi ili wamtafsirie, lakini haikuwezekana. Wale waganga wote walipotafsiri, Biblia inasema kwamba wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko kwa Farao akawahadisia ile ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kutafsiri Farao kutafsiri mambo hayo. Biblia inasema ya kwamba mstari ule nitakuja mstari ule, okay, ngoja niendelee kwanza. Sasa Farao alipopata hiyo ndoto ilimchanganya sana, pakaweko na gumzo kubwa la kutokuwa na amani. Biblia inasema hata asubuhi akawaita wachawi, akaita waganga, lakini hekima zao, akawaita waganga na wenye hekima ambao manake ni watu ambao wana stadi ya ushirikina, lakini haikuwezekana. Lakini ile ndoto pakawepo na gumzo ya chachu kubwa sana. Biblia inasema mpaka Yusufu, mtu mmoja ambaye alikuwa pale kwa Farao, alikuwa ni mnyweshaji, alifungwa kwa ajili ya kesi pale kwa Farao. Sasa yule mnyweshaji alipofungwa, akakumbuka kwamba kuna mtu mmoja ambaye alimtafsiria mle kwamba kulikuwa wanyweshaji wawili ambao walikuwa na kosa moja, walikuwa wanatamani kupewa adhabu moja. Sasa mmoja akawa anamtafsiri akamwambia kwamba nimekumbuka gerezani kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu ambaye alitutafsiriaga ndoto siku ile unatufunga Farao, ya kwamba tulipokuwa mle gerezani mmoja aliota ndoto ya masuke manake ameyabeba lakini mwingine akaota habari ya nyungo, kwamba zile nyungo wakati analeta chakula kwa Farao, zile nyungo zikaanza kudonolewa, zile ndege zikaanza kudonoa kwenye zile nyungo. Sasa alipoota, alipoamka mtumishi wa Mungu, alipoota yule mtu akaanza kumwambia, akaanza kumweleza Farao kwamba huyu mtu alitufafanuliaga jinsi ya kufanyaje ya mle mle gerezani. Mmoja akamwambia kwamba baada ya siku tatu Farao atakutoa kichwa, manaka atakuangamiza. Lakini mwingine mimi akanitafsiri kwamba baada ya pale atanirudisha kwenye meza yangu ya unyweshaji wa kukupa kikombe chako Farao. Farao manaka alipoambiwa pale pale ndoto zimekwisha kumchanganya, akaletwa Yusufu. Sasa jibu la kwanza kwa Farao wakati anamuona Yusufu pale pale anaenda kuoshwa, jibu la kwanza kwa Farao alipomwona Yusufu, Ni wa kawaida. Kumbe kuna mahali watu wanakuona wa kawaida kwa sababu hekima za Mungu ndani yako hujawahi kujidhihirisha. Sasa Biblia inasema kitu kilichoanza kuwekwa pale ili Mungu ajidhihirishe, zile nafasi za kuanza kutafsiri ile ndoto. Yusufu alipoanza kumtafsiria Farao ile ndoto, akaanza kumtafsiria kwamba za ile ndoto aliota ndoto ya kwamba ameota ng'ombe manake wembamba saba na ng'ombe walionona na wengine wanene saba na wengine na masuke saba ambayo yamekonda na mengine manene. Alipotafsiri Yusufu akasema kwamba zile ng'ombe zilizokonda ni manake ni miaka 3.5 ya njaa, lakini ile mitatu manake ile yale zile ng'ombe zilizonona ni miaka 3 manake ya chakula. Kwa hiyo Farao akusanye manake chakula kabla ya wakati hujafika. Na baada ya pale Yusufu akatafsiri kwamba yale masuke saba manake kuna miaka 3 ya manake ya nini? Ya chakula, na mitatu manake ya nini? Ya njaa. Sasa pale pale hekima ya Yusufu kutoka kwa Mungu ikampendeza Farao, akasema tupate wapi mtu kama huyu? Kwa nini? Hekima ya kimungu inakusaidia kupandishwa cheo. Pale pale Yusufu akatolewa kule kule kwenye nafasi ya muonekano wa kwamba alikuwa mtumwa, akapewa pete ya Farao. Pale pale akavikwa mavazi mazuri, akapewa cheni, akapewa manake vazi manake la kikuhani. Yusufu akapewa kiti cha kuwa mtawala, kuwa gavana wa Misri. Pale pale Yusufu kukawekwa na cheo kikubwa. Kumbe hekima ya Mungu